Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara imemhukumu Salumu Yohana Mkonya mwenye umri wa miaka 54 ambaye ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Mnazi Mmoja wilayani humo kifungo cha miaka 90 na miezi 2 jela kwa kosa la kukamatwa na mbegu za bangi pamoja na bangi yenyewe na pombe aina ya gongo. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara SACP Isa Suleimani amethibitisha uwepo wa tukio hilo.
Tarehe 29 mwezi wa kwanza 2025 katika mahakama ya wilaya Nanyumbu, Salum Yohana Mkonya, mwanamume mwenye umri wa miaka 54, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Mnazi Mmoja wilaya ya Nanyumbu, alihukumiwa kifungo cha miaka 90 na miezi 2 jela kwa makosa matatu. Kwanza, kupatikana na mbegu za bangi; la pili, kupatikana na hiyo bangi yenyewe pamoja na kupatikana na pombe haramu aina ya moshi. Mtuhumiwa huyo alikuwa akifanya biashara hiyo ambayo alikuwa anaifanya nyumbani kwake wakati anakamatwa.
Sambamba na tukio hilo, kamanda huyo ameeleza juu ya uwepo wa matukio mengine yakiwemo ubakaji na ulawiti.
Tarehe 30 mwezi uliopita pia mwaka huu 2025, mahakama ya wilaya ya Mtwara ilimhukumu kifungo cha maisha jela Ali Musa Ligunga mwenye umri wa miaka 25 kwa kosa la kubaka. Mtuhumiwa alitenda kosa hilo mwezi wa saba mwaka jana huko maeneo ya Njengwa na Nyamba baada ya kumlaghai mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 6, mwanafunzi wa chekechea, na jina tunalihifadhi, ambaye alikuwa akiishi naye nyumba moja. Tarehe 30 mwezi wa kwanza tena katika mahakama ya wilaya ya Mtwara ilimhukumu Leonard Harun Mkalibwele maarufu Jordan mwenye umri wa miaka 25 kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumlawiti mtoto wa kiume wa umri wa miaka 2, jina limehifadhiwa. Mtuhumiwa alitenda kosa hilo tarehe 16 wa 7 2024 baada ya kwenda nyumbani alipokuwa akiishi mhanga na wazazi wake kuomba aondoke na mtoto huyo kwa lengo la kumsaidia kulea. Kwa kuwa wazazi wa mhanga na mtuhumiwa walikuwa wanafahamiana na wakiishi jirani na kama ndugu, walimruhusu amchukue, na mara baada ya kumruhusu Leonard Harun Mkalipweke alikwenda katika nyumba anayoishi na kutekeleza ukatili ama unyama huo.
Ukiwa kama mdau, una maoni yapi juu ya matukio ya aina hii? Tuandikie maoni yako hapo chini katika ukurasa wetu wa YouTube, lakini usisahau kutufuata Instagram, Facebook na TikTok kwa jina hilo hilo la Chivihi Media. Ama kwa hakika daima sisi ni wewe.